Na kulala Mbezi. Twende.
Bana, hapa tupo na Fumau Mshairi. Mambo vipi mwanangu?
Ndugu yangu, mimi kabla ya mambo niseme tu. Limepigwa mpira ubani, Yanga imetakasika. Tumewakanda watani hao Simba madunduka. Wazee wetu hongereni, Simba kageuka paka. Wamekula goli mbili, Simba wametulizana. Simba wamechanganyana, hawaelewi dimbani. Hadi wanaulizana leo tunacheza na nani? Aya, mnacheza na Yanga bwana, sisi ndo machampioni.
Watu wamechanganyikiwa uwanjani.
Mzunguko wa kwanza tano, wa pili kala goli mbili, ukijumlisha unapata saba.
Leo nadhani Yanga mlikuwa bora sehemu gani zaidi Fumau?
Kila siku sisi tunakuwa bora sehemu zote. Sehemu zote tulikuwa bora. Nani wa kutufikia? Pira limepigwa na kila mtu ameona. Pira limepigwa na kila mtu ameona. Swali hilo la kuuliza kwa Makolo. Makolo, ninyi mko wabovu sehemu gani?
Walikuwa wabovu sehemu gani labda wajibie?
Afu alijua eti wakipata lile goli moja watarudisha we. Kwa Yanga ipi?
Au kuogopa kidogo?
Hamisa sikuogopa kwa madunduka. Kwa yule Fred pale mgongano mgongano akapata goli. Goli la Gwede shekhe wa watu wamelala afa na wewe. Mimi naenda kuota mechi.
Unaota. Mambo hayo.
Yanga hiyo. Watupe kombe letu mapema. Tumeshawacha pointi 12. Kipolo chao walichokuwa nacho kama kipolo. Ah, mzee wangu salamu aleikum. Njoo kwa niaba yako samahani na kuomba mara moja tu. Samahani mzee wangu, ulisikia ili shairi tu uondoke. Mara moja ulisikia.
Kwa heshima ya mzee.
Kwa heshima ya mzee.
Kwa heshima ya mzee.
Limepigwa mpira ubani, Yanga imetakasika. Tumewakanda watani hao Simba madunduka. Wazee wetu hongereni, Simba kageuka paka. Nyau, nyau. Wamekula goli mbili hao Simba wametulizana. Nenda mzee wangu. Shukrani. Naam, twende.
Unadhani pengine labda Simba wana kitu gani cha kujifunza zaidi kutoka kwenu?
Wajifunze kuanzia uongozi, uwekezaji mpaka kila kitu. Na cha pili wamkataze bosi wao kuingia ingia live.
Kuingia live tena Instagram nini?
Instagram huko. Anacheka cheka na mashabiki, anacheka cheka na mashabiki nini? Oh, shamo na JSM ukimuuliza Yanga bingwa. Yanga bingwa kamaliza. Titi mimi na biti hilo mimi napita nalo.
Ana pengine ana mapenzi ya dhati na timu yake. Singeli tena?
Ah, wamekata basi tuondoke.
Kwa hiyo nadhani viongozi wa Simba wanakosea wapi hasa?
Simba viongozi wao wamekosea tangu mwanzo. Sasa hivi siwezi kusema wamekosea, wamekubu kwenye makosa. Kwa hiyo wasubiri msimu ujao wajirekebishe, kwa sababu sasa hivi hawana kombe wanalogombania. Hawana kombe, washatoka kombe la CRDB Federation, NBC ndo wanalipoteza, wamechukua ngao ya dhulma.
Okay.
Kwa hiyo shughuli hamna. Na tuliwaambia dhulma tuliwalipa goli 5.
Ngao ya dhulma
Kwa hiyo hakuna na leo tumewafanyia 2 kwa sababu tuliwaambia wazee wetu tunataka goli 7 zimepatikana. Wamekula 5 mzunguko wa kwanza, wa pili wamekula 2. Kwa maana ukiadd unapata 7. Ah, kwa Kiingereza 7.
7.
Yeah. Why between my interview call is passing around? I hate you.
Ana unadhani pengine labda isingekuwa wazee, matokeo yangekuwa hivi bila wazee?
Wazee, sasa Simba na Yanga tujacheza na wazee wamekula vipi?
Bila wazee.
China njoo. Jina, huyu anaitwa Jina. Hebu elezea kidogo, anasema eti bila wazee sisi leo tungetoboa.
Jina
Zile goli tano
Bakamaliza.
mbili ya leo, mbili ya leo.
nauliza, zile tano imekuwaje? Wazee walikuwepo?
Hawakuwepo.
Mpira ni uwekezaji. Sisi tuna quality players, wenzetu wamesajili majina.
Haya.
Ingekuwa mimi ni kocha wao, mimi ninge flash timu nzima, yaani kuanzia golikipa nyuma sijaelewa, kuanzia golikipa ninge flash
Kuanzia nyuma ama maana pia unazungumzia Ayubu
no, Manula ningeondoa.
Manula.
Ayubu anajitahidi abaki, Inonga angebaki, namba 5 wake angebaki, au ingine yote ningetoa.
Ungetoa Chama,
Chama angebaki, Saido toa wote na flash.
Saido
Make walikuwa wanacheza na role model wao leo.
ambaye ni nani?
Chama role model wake ni Aziz Ki.
Acha bana.
Inonga role model wake Baka.
Haya.
Unajua Inonga kimataifa.
Baka so subiri Baka.
Akema leo katoka nje eh?
Baka hapa hapa ndani.
Wewe nitajie beki bora ya kati sasa hivi currently ni nani?
Sasa mimi sio shabiki wa mpira.
Ah, basi yaani hata sisi asiyekuwa shabiki anajua beki bora ni Baka.
Nitajie wewe shabiki.
Basi shughuli imeisha.
Tumewafunga brother kwa mpira mzuri.
Ndio.
Sisi tulichowazidi wao ni quality players, hakuna kingine. Waende kulia waende kushoto, Yanga wana uwezo mkubwa sana. Sasa hivi tumewapita pointi 12 na minus 3 zinabaki pointi 9. Yaani hizo nimeassume wameshinda kipolo chao. Bro, Niambie timu gani zifike 4 zimfunge Yanga ili Simba awe bingwa au Azam awe bingwa? Kwa kifupi sisi ni mabingwa.
Tayari tushamaliza.
Neno la mwisho kwa Simba Sports Club.
Yanga inaburudisha, inaongeza utamu.
Ewa.
Yanga nusu ya maisha ya kila mwanadamu.
Wanadamu
Kama wewe unabisha una.
akili timamu.
Asante kaka, nimemaliza.
Shukrani sana Fumau.